Vipi mama? Twende.
Ah, madogo. Vipi? Kama kaa. Maskani imefika muda au sasa hivi? Haya jimwageni hapa. Ndugu wangu kiswaswadu. Mwezi lako. Mwage, si mmepiga piga mtaani. Afu wewe. Kiswaswadu mdogo wangu. Madogo, mwagika hapo.
Nimetafuta mtaani kote wiki nzima sijapata.
Umetafuta mtaani kote? Hivi dogo na masiara na kazi eh? Na unakuaje bwege bwege mdogo wangu, unatafuta mtaani hujapata nini? Yaani hata sasa unashindwa kubaruza. Mdogo wangu, wewe unazingatiwa kula kila kitu, umetafuta umekosa, shuka chini. Shuka chini mdogo wangu. Alafu angalia. Wasikia mdogo wangu? Umetafuta mtaani mazako umekosa.
Ndio.
Umefuata nini sasa maskani hapo? Umefuata nini maskani mdogo wangu? Eh?
Samahani.
Mdogo wangu una pakula wala pakulala, wewe tunakuzingatia kila kitu sisi. Oh, umevaa yellow unajua ni. Oa.
Samahani.
Raundi ya mwisho mdogo wangu kuja maskani tena nakusaga. Sio niliangalia juu. Unakosa hata saa mdogo wangu. Hata saa mtandao uniambia wiki nzima umekosa.
Samahani.
Oa.
Yaani bora nilivyokukuta hapa. Hivi hivyo kunipa mimi chumba kile ambacho hakina choo. Tulikubaliana nini?
Lakini dada yangu, mimi kazi yangu ni dalali.
Lakini nini?
Na dalali kazi yake ni kuchukua mpangaji na kukabidhi mwenye nyumba. Kwa hiyo kosa la mwenye nyumba.
Wewe usinichanganye ujue, usinivuruge kichwa changu. Tulikubaliana vipi? Eh?
Dadangu. Lakini mimi ngoja kishari.
Kishari nini?
Enishi.
Usinivuruge eh? Yaani mimi leo nimebanwa jamaa eti naamka asubuhi niende chooni nikajisaidie. He? Choo hakipo. Kwa mimi nitoke pale nyumbani kwangu nitafute kwa majirani tena choo cha kwenda kujisaidia.
Lakini tatizo sio langu.
Wewe ndio ulionivuruga mimi, sawa? Mimi simjui baba mwenye nyumba na kujua wewe, maana wewe ndo dalali wangu. Wewe si ndio ulinipeleka pale, mimi kanipeleka baba mwenye nyumba pale.
Lakini sio baba nyumba.
Sitaki lakini mimi sitaki, usinivuruge, usinichanganye. Mimi na mawazo yangu ujue nitakuvuruga. Alafu nakuheshimu. Sawa?
Sasa dada yangu, basi nakuomba hii swala nifanyie kazi. Mimi leo tu naenda kulimaliza hii swala.
Leo eh? Unajua hela nimepataje? Oya. Yaani usiangalie sura, sije ukaona hii sura ile ya mtoto mayai, mimi nakuua hapa hapa. Sasa nitadharau sana, nitakudhalilisha unajua. Usinichukulie poa. Oya, wewe. Sielewi unajua. Hivi unajua hela mimi nimeipataje ile?
Wewe dada vipi kwani?
Ehe, sikia sana na nikuelekeze. Huyu si dalali. Mimi nilikuwa shida na chumba. Nikamfuata dalali, mimi na shida na chumba. Akaniambiaje fresh, mimi chumba ninacho. Twende nikakupeleke kwenye hicho chumba. Kama ukikipenda utaishi, usipokipenda utaenda. Sasa mimi siku yenyewe ilikuwa usiku. Nilipofika pale nilipokiona chumba nimekielewa, sijaenda chooni. Nimehamisha vitu vyangu pale nimelala. Leo asubuhi nimebanwa. Niende chooni nikajisaidie. He, eti choo hakuna. Wewe nyumba gani ambayo wewe utaishi afu choo hakuna? Wewe unategemea utajisaidia wapi? Au utaenda kuomba kwa majirani choo eti ukajisaidie?
Kwani hiyo pesa yenyewe unayemdai ni shilingi ngapi?
60,000.
Sasa dada, kama 60,000 ndo mkunje hivi ulivyomkunja mpaka unamuumiza.
Asa 60,000 wewe, 60,000 wewe unaona ndogo.
Sasa je, hiyo hela nikikupa utaweza kumwachia?
Namwachia. Hamna shida.
Sitini yako hii hapa hii. Na hii ya usumbufu.
Pia siku nyingine wewe makini sawa,
Bwana si uende sishapewa ndugu yangu hela si uondoke.
Usinichanganye au usivimbishe basi umetoa wewe hii. Chizi nini? Jichanganye kweli.
Oya. Haya mambo madogo haya saa zingine hayapendezi. Sawa?
Mbona ule Arsenal kwanza hata wa pointi moja chiki masema wa pointi 10 ngojiza. Oh, atiwa shida mwana.
Ah, mambo mengi.
Wai? Oh, dogo vipi huyu?
Oa vipi? Oa vipi?
Oh, machukulia poa dogo vipi wai?
Vipi? Hii?
Oh.
Oa vipi?
Oh, acha masiara basi.
Vipi? Ah, tulia tulia tulia. Shida nini? Shida nini?
Oh, dogo oh wachukuliaje kwani maisha kweli?
Shida nini? Hii? Oa, shida nini? Shida nini?
Oh, ai oh.
Shida nini? Hii? Oa. Oa, shida nini? Ah, baridi.
Vipi kwani?
Oa, hapa ni kujichukua tu mwanangu.
Oh.
Vipi ama? Niko nyumbani? Yeah, nyumbani niko bawali sana unajua. Yeah. Nilitaka nipige story kidogo. Lakini hata hivyo kuna kazi nataka nije nikupe. Usio na haraka. Hii kazi ni secret. Lazima nifike hapo. Usijali kijana wangu. Soon tu nipe dakika 3. Nitafika hapo. Ya, sawa, usijali. Na poa. Nadhani unakumbuka ni tarehe ngapi? Hii ndo deadline ya mwisho. Leo ndo siku ya mzee kuchukuliwa pesa zake. Tukiikosa leo tunakuwa tumepoteza kila kitu.
Nimekufahamu kiongozi. Ila kazi ni ngumu sana kiongozi.
Ondoa shaka katika hilo. Na ndio maana leo nimefika kwako hapa.
Leo ni mguu kwa mguu mpaka kwa mzee. Maana leo tunakwenda kupiga pesa mingi sana.
Kwani Mzee Mashaka yuko wapi?
Mzee Mashaka na majukumu mengine. Kwa hiyo sisi tudili na hili, maana ni kazi nzito sana. Sawa eh?
Ondoa shaka. Niamini.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Utatenda kazi na utafurahia kazi.
Well done. Well done. Nafurahi sana kusikia kijana.